Wewe ni mfanyabiashara, huzalishi sukari. Sheria inasema ni mzalishaji wa sukari peke yake ataruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini, na ataingiza sukari hiyo kulingana na pengo lililopo. Ndio maana napenda liseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari hakitapita mezani kwangu mimi, Adolf Mkenda, waziri wa kilimo. Bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani? Hata mimi nikitaka hela sitakurudi, sintapata. Inafurahisha nini sisi kuendelea kuagiza sukari nje? Inatusaidia nini? Inatusaidia chochote? Tunaweza tukajitegemea tukiacha tamaa. Hakina maslahi kwa nchi yetu, na kitaichafua sana serikali kama tukitoa. Kitaichafua sana. Kitaichafua sana. Kibali kitapita waziri wa kilimo, sikitoi ng'o.
Kuwa mno. Tunataka biashara ikakue kwa upande wa Uganda pia, ikakue kwa upande ule pia. Mheshimiwa Rais amesema hapa, aliomba tununue, sisi tununue sukari kwake, lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda.
Kampuni ya Itel East Africa Limited imesajiliwa tarehe 15 Februari 2013 yenye ofisi zake Ilala, Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza rejareja simu, kompyuta, tehama na vifaa vingine vya mawasiliano na sio biashara ya sukari. Kwa hiyo ni kampuni la kuuza simu, imepewa biashara ya sukari. Viwanda vya ndani vilivyopo vinavyolipa kodi vinatoa ajira kwa wakulima, ni soko la wakulima wetu kuuza miwa, kutoa ajira kwa Watanzania wengi, wameachwa na kupewa kipaumbele kampuni hilo.
Serikali imeamua kuagiza tani 410,000 za sukari kutoka nje, wakati katika mwaka wa fedha tulio nao 2024 2024 2025 tunahitaji gap sugar ni tani 120 tu. Sasa unaagiza tani 420 kwa 410 kwa ajili ya kuzipeleka wapi? Tani 410,000 serikali inaagiza kutoka nje kwa ajili ya kuzipeleka wapi? Sheria yetu inasema tunaagiza sukari kutoka nje ni ile gap sugar tu. Ukiagiza zaidi ya hapo, maanake umeamua uue viwanda vyote hapa nchini, maanake umeamua wakulima wote wa miwa nchi wakose soko, maanake umeamua kwamba hao wafanyabiashara ambao tumewapa dhamana ya kuweka viwanda vya sukari hapa nchini wafunge viwanda vyote saba, lakini bado wadaiwe madeni makubwa ya mikopo walioichukua, kwa sababu hawezi kusurvive tena katika ushindani wa namna hiyo.